But going straight into our second topic and talking about fundis. Fundi wa mbao, wa stima, wa viatu, wa nguo, fundis. And you know there's a Chinese saying that says, "Fundi mwega no kinyothi." And what the Chinese were trying to say is the only reliable fundi ni ule anakunyoa because anakumalizia hapo pap. Eh?
Na stima ikipotea.
Ndio na sasa tunauliza hawa fundi wengine, do you think wako reliable?
There is no good food.
Hata moja.
Hata moja
Hata moja.
Hebu tupe experience, tupe share experience.
hakuna. For example, like jana, I took my shoes to the food because of the clothes I wanted to wear today. But jioni naenda anaanza kunipea story. Alafu ananiambia asanti, nimvumilia mpaka kesho, lakini asanti. You know what I told him? Kaa na hii asanti yako hata sitaki.
Nilipeleka my bed kwa fundi atengeneze, lakini baadaye nilipata amehama. Amehama na amehama na hiyo pesa yangu.
Unakuta kaa huyo amesema fundi wa sijui wa viti wa mbao. Huyo hata ni yeye anakuanga wasi kabisa. Umemwambia sijui akutengenezee kiti, yeye anakuambia yes, amekidesignia kiti iko poa, lakini yeye ukikaa kaa tu kidogo unakuta ndani instead iwekwe makuti imewekwa tu majani na inajazwa kabisa.
Imagine kuna day ingine ilikonga wedding wa beshte yangu. Sasa tukapeleka nguo zishone, si anatupima alafu anatuambia ati tukamie. Ukiona venye amekushonea nguo, unamwambia akushonee nguo iko hivi poa, iko ka umbrella kwenda hivi chini, anakushonea sijui inakaaje. Alafu ukimuuliza anakwambia hebu ngoja hapo for 30 minutes niende nilete kitu kingine ya kuweka hapa. Anaenda anakaa kabisa.
Mimi mwenyewe ni fundi pia.
Aya, aya.
Wa mbao ama wa viatu ama wa nguo?
Wa simu.
Naguza karibu kila kitu.
Ehe.
Eh.
Apart from simu.
Unasikia venye watu hapa wamekutrash.
Nimewasikia sana.
Jitetee.
Okay, hawa watu pia wana challenges mingi. It's only that hawakuangi na timetable ya kazi yao. Hiyo tu ndio kitu inalemea mafundi, kwa sababu wewe umeniletea kwa mfano nguo nikushonee. The moment unatoka kuna wengine kama watatu wanakuja. Wewe umekam ukaniambia hii nguo ni ya harusi na inataka na siku fulani. Na kuna mwingine na mwingine na mwingine. So nachukuanga pesa zenu kwanza naendea zile material wewe unataka. Nikuje nifanyie kazi ya yule kwanza. So the moment wewe utakuja ujue sijaleta material yako, nitashinda nikikudanganya hivyo.
Shida yao wanataka tufuate deadline zile wametupatia, na tena they will never keep their deadline. Takwambia kuya kesho, ukienda kesho nakwambia kuya siku ingine.
JB, Since najua ni fundi, as long as being a hawker, messenger, multitasker, What else are you?
Yes. Aha. Multitasker, multi-Guinness.
You're everything. Hebu tuone what you have for us today.
Okay.
Yes.
Makes me wonder who made the mosquitoes that I kill.
Murume, habari yako? Nilikuwa nataka unitolee injina.
I'm telling you, my friend, you are very lucky. This is very illegal. Naona ile lebo haikukai. Ungekutana na my brother from another mother, ungekuwa ndani. Hiyo ni kitu ya haraka. Inachukua siku ngapi?
Siku mbili.
Are you stupid? Who taught you how to count? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siku ngapi?
Siku 6.
Very good.
Aka kako na foot and mouth. Na nilikuwa nataka pia ukeke matope detector.
Four, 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 four. Hey! You want to commit a suicide? Please return it where it came from. Hi. Uko na bahati, niko na hii machi ya babu ya Loliondo. How do you feel now?
Ah, sasa iko poa.
Very good. That's 350.
Sawa, andika kwa kitabu.
Ah.
Nitakuona.
Makes me wonder.
Murume, ulikuwa unataka kusema nitakuachia hii.
Hii kiatu yako very useless. Hii, acha nikwambie speed yake.
Ah, vipi?
Keti chini.
Gota mwanzo.
Gota ni wewe, ngoja. Hii kiatu speed yake, eh? 3645 kilometers per hour. Hata tefi turtisha na viatu vyake vya kung'ara kuoni. Shika.
Nasema ndakosa ila.
Mahali unapitia? Hawezi tembea.
Hii kiatu yangu mbovu. Speed governor yake mbovu sana. Nataka niweke speed governor.
So in short, you want us to eradicate the speed governor?
Yeah, nataka speed governor hapo kwa kiatu yangu.
You see, he's trying to rattle the snake.
Eh.
Okay. Hiyo ni 400 eh?
Watu wanaweza.
Mimi nakwambia ukiwa na hii hata hakuna mtu atakwambia ati hicho kiatu kivue.
Habari ya fundi?
Ah.
Fundi, mimi nimekuja.
Hey, sawa karibi.
Hii kiatu changu imekuwa na masimo mpaka inaingizaga siku hizi maji sana.
We are going to do a conversion. Now close your eyes. Open your ears. Hata wewe funga. Count 1 to 45.
Ready whenever you are.
Hey, kiatu changu hiki. Hey, na ulifanya what did you do, fundi?
I can't tell you. It's my brother's ball. You get it.
Matatu.
Yeah.
JB, that's what I call madness.
No, do you have anything? I fix anything?
Absolute madness. How can you fix everything? Huh? Na kwa sasa tuendelee na mada hii.
Kuna fundi wote unajua yenye ni mreliable ama mtrustworthy? Mmoja tu.
Mwanzo mwanzo anapofungua kazi anakuanga reliable, lakini vile anaendelea akijulikana, kazi inaendelea ikiwa mingi, kazi inaharibika, inakuwa they are not reliable.
Are you a reliable fundi?
No.
Bado jina yake you are not reliable.
Fundi huangalia uzito wa pesa na vile wewe mwenyewe umekaa kwake. So ukikuja tu ukimswitch off,
Lakini
So nikikuja na Probox huwezi nitengenezea?
kuna wakati nitakuja na nikupatie kazi na unajua kabisa utaifanya within that moment, uniambie hautafanya.
hawezi kuambia kwa sababu anataka hizo pesa anunue material fulani afanyie kazi ingine kwanza. Unaona kazi yake ni kufanya hivyo, kuchukua hapa na kuweka hapa hivyo hivyo.
So venye anataka kumaanisha ni akichukua zako ndivyo buy materials zingine.
Ananitengenezea
You have to wait until saa mtu mwingine akuje amfund apate pesa za kubuy
Zinatengeneza za huyo kwanza.
Ya kununua material yako.
materials zako.
Yeah. Nini tunaweza fanya to make sure that fundis wana deliver exactly what they promise?
Hey, mi naweza sema nikipeleka sasa hii mi ni learn lesson. Nikipeleka nguo nasimama hapo namwambia shona nibebe niende nayo.
Mpaka amalize.
Ehe.
Kumbuka na tulisema haraka haraka haina baraka pia. Kwa hivyo hiyo nguo itakunja kunja.
Lakini unaona hiyo process ukishona vibaya nakwambia hapa hivi najipima, nakwambia hapa hivi hujashona poa, unashona tena.
Mafundi wote tuache tu kuwa vigeugeu. Ukisema ni hivi ni hivi.
Muandikishane na huyo fundi mahali. Ya mkishaandikishana, akikosa kudeliver by the deadline, wewe unafanya namna gani?
Kwanza kama wakushona viatu hawana.
Unachukua legal action, alafu akae huko ndani kwa muda fulani. Next time akifanyia mwingine tena amfanye hivyo, hatarudia kitendo kama hicho.
On that note, tumefika mwisho wa matatu. Hebu tuambie fundi wako kama ameshai deliver on time.
Yes, na vile fundi ametuambia part of experience. Remember, ukipeleka kitu yako kwa fundi, hiyo pesa unatoa inanunua material ya mtu alikuja before you. So ukipeleka kitu yako kwa fundi, unaenda kwa neighbor unavunja meza yake, ndio yeye akipeleka kwa fundi ananunua material yako. Okay. Yeah.
Thank you very much for joining us. Remember, you can find us on Facebook at Matatu Sema Kitu.
And follow us on Twitter, MatatuKenya.
Pia you can send us an SMS on 8398.
Yeah, huu ni fundi wa slippers Miriam na mimi ni fundi wa mbao JB. See you next time.
Goodbye and God bless you.